Awabariki, awatende mema kwa ajili ya kufika kwenye uwepo wake, na najua ya kwamba kuna mazuri ambayo ako nayo kwa ajili ya kila mmoja wetu.
Amen. Amen.
Sio bure kwamba yeye kutukusanyisha mbele zake, yeye kutukusanya akiwa na kitu, na sisi, yeye yuko tayari kila wakati, anayo ya kupeana na anaitana mwenye haja aje.
Amen.
Yeye ana pumzisho, anaitisha wenye matatizo wapumzishwe. Ana kila kitu, yeye ni kisima chenye maji, anaitisha mwenye kiu. Kwa hiyo yeye Baba ana kila kitu, wenye haja ndio wanaenda kwake. Kwa hiyo anasema njoni wenye kiu mje mnywe, wenye njaa pia waje wanunue bila fedha. Amen. Kwa hiyo wewe umekuja kwa sababu unamhitaji Mungu. He can do without you, but you cannot do without him. He can do without me, but I cannot do without. He can do without me, but I cannot do without him. Kwa hiyo ni mimi nijitahidi kufika kwake nipate msaada. Dunia hii tumemkuta nayo Mungu. Haleluya. Hii dunia tumemkuta nayo Mungu. Na anasema sio nyinyi mlionichagua, ni mimi niliwachagua. Kwa hiyo nilikuwa na haki ya kuchagua fulani nikakuacha wewe, lakini nilikuchagua wewe. Si utashangilia tuseme Bwana asante kwa kunichagua.
Amen.
Anapomwambia Yeremia, nilikujua kabla ya kuumbwa tumboni mwa mama yako, nikakuchagua, nikakutakasa. Si raha hiyo?
Amen.
Wengi wangapi walikuwa ndani ya matumbo ya mama zao na haikufanyika hivyo. Yeye leo uko hapa kwa sababu ya neema ya Mungu. Shukuru sana, ni shukuru sana.
Amen.
Manake wako wengi wanakufa kabla ya kuipata neema hii ya wokovu. Anakufa bado hajaokoka, na ujue hiyo, akishakufa hajaokoka basi hakuna nafasi tena, yaani hakuna mahali ataenda kuzungumza na Mungu amkubali tena. Ndio hivyo, ndio hivyo. Sasa wewe ukiwa hai ulipata neema ya kuokoka. Kuwa makini sasa, na mimi niwe makini, kama tunavyoenda kuona katika waraka wa kwanza wa Yohana. Tumeanza hivi, waraka wa kwanza wa Yohana mlango au sura ya 3, First John chapter 3 inasema tazameni. First John, sio Injili ya Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana. Yes, iko pale baada ya Petro. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Hatukuwa wana wa Mungu hapo awali, lakini kwa kumkubali Kristo tukapata privilege. Inaitwaje privilege kwa Kiswahili? Fursa. Ehe, ya kufanyika watoto wa Mungu kama inavyosema kwenye Yohana 1:1 12 pale. Yohana 1:12 pale. Nasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea, ila wale wote waliompokea walifanyika ama walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Natumia maneno yangu mwenyewe. Kwa hiyo hapo awali, kabla ya kumkubali Kristo ndani ya maisha yako, haukuwa mwana wa Mungu. Na huwi mwana wa Mungu kwa matendo ya kidini, huwi mwana wa Mungu kwa kwenda kanisani sana, hauwi mwana wa Mungu kwa kutoa sadaka. Unakuwa mwana wa Mungu kwa kumkubali Kristo ndani yake. Yeye ndiyo atakayekufanya kufanana na yeye, kwa sababu ulikuwa binadamu wa kawaida chini ya malaika, pepo ziko juu yako, mashetani yako juu yako, lakini ukiokoka unapandishwa ngazi, unapita mapepo, unapita malaika, unafika kiwango cha uwana. Maana baada ya Baba, Mwana, Mungu Roho Mtakatifu yuko pale. Kwa hiyo unapookoka unainuliwa level moja na Yesu, na unajua Yesu yuko juu ya malaika. Kwa hivyo nawe pale unaketishwa pale, ndio sababu malaika wako chini yako, unafanya kuagiza, wanakutumikia wewe.
Kwa hiyo sisi na Yesu ni sawa kwa mujibu wa kumkubali katika maisha yetu. Yesu ni mwana wa Mungu, alafu tunaambiwa tutazame ni pendo la namna gani sisi kuitwa wana wa Mungu, na si kuitwa tu, bali ndivyo tulivyo. Kwa hiyo sio tetesi tu, sio kuitwa tu, lakini ndivyo baada ya kuokoka tumefanyika vile. Kwa hiyo tunaanza kuoperate katika anga hizo za kujua kwamba shetani, wewe unavyoniona hunifikii. Kama usipomfikia Yesu ndivyo na mimi huwezi kunifikia. Yesu amefanyika brother na tunaoperate katika level moja, tumepewa level moja kuwa yeye ni baba yetu. Alitupatia privilege hiyo ni Baba. Mungu alipenda hivyo, usikubali kuipoteza nafasi hiyo. Kwa hiyo nasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa nani? Baba. Mungu mwenyewe ametupa nafasi hiyo, tufanyike watoto wake, tufanyike wana. Mimi, sisi na Yesu tuitane bro mbele za Bwana. Tuko pale kwa dadi, tunakutana na Yesu, bro vipi? Tunahagiana, tunasalimiana, bro. Mamlaka yote aliyonayo akiwa prince, sisi tumefanyika hivyo hivyo. Maana mtoto wa mfalme ni prince, eh? Yes. Kwa hiyo na sisi tunakuwa vile vile. Sasa hiyo nafasi ni kubwa sana, kwa sababu imepita malaika, imepita mapepo, sababu mapepo, shetani ni viwango vya angels. Sasa sisi tumepanda juu ya hapo, ndio sababu tukimkemea tunakemea na ujasiri wote, kwa sababu nguvu tulizonazo ni za juu sana ukizitambua. Lakini sasa mambo haya yanaanza kuzungumzwa katika kuitwa wana huko, kuna angalizo, kuna mambo yanastahili uiangalie ili uendelee kuogelea katika uwana huo. Unaweza ukaupewa uwana huo ukakosa kujua maana yake, ukaupoteza. Twamuona Kain alikuwa mzaliwa wa kwanza, lakini ule uzaliwa wake wa kwanza hakujua uthamani wake. Kwa hiyo siku moja ni Kaini akasema, ni nani yule alisema ya kwamba huu uzaliwa wa kwanza kunanifaa nini? Inaitwa nani? Esau. Good, wanafunzi wazuri. Esau. Unajua Kain na Abel, Esau na Yakobo. Hii kidogo wakati mwingine zinachanganya mtu. Ehe. Sasa Esau amesikia njaa pale na yeye mzaliwa wa kwanza akamwambia nani? Yakobo, sio? Yeye mzaliwa wa kwanza, bwana huu ni wa nini? Mimi nasikia njaa, nipe dengu nini na nini, akala, kaachilia hivyo. Hivyo ndivyo mtu asipoelewa uthamani wa kitu anavyokipoteza. Kuokoka ni jambo kubwa sana jamani, ni jambo kubwa mno. Na mtu anapookoka akielewa uthamani wake atauhifadhi kwa bidii sana. Ukielewa kitambulisho ni cha muhimu, hautakiacha ovyo ovyo, utakihifadhi sana. Wanaona watu wanavihifadhi vitambulisho katika sehemu ya muhimu sana, kwa sababu ni kitu kinapewana mara moja, na ukikipoteza kupata ni process ya kukusumbua na hupasi kukaa bila. Kwa hiyo nakiweka kama pesa vile. Sasa na sisi tumepewa hiyo kufanyika wana, na hii wana haupatikani ovyo ovyo, unapewa fursa, unaambiwa ukiuchezea ikipotea ni matatizo. Sasa inaendelea kusema, baada ya kuambiwa hivyo, tutazame hiyo. Yaani wokovu unaambiwa unavyoishi, ukisema wewe umeokoka, ni vyema uangalie ni nini umeshika. Hivi unaelewa lakini maana ya kuokoka unasema utazame ni pendo la namna gani aliyokupa baba yako au Mungu. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui. Elewa hivyo ya kwamba mwokovu aliyeokoka ni tofauti na dunia, hatambuliwi na ulimwengu, ni mtu tofauti kabisa, a totally different man. Mitazamo yake, kila kitu chake ni tofauti. Wakati wengine wanalia, yeye anacheka; wakati wengine wanacheka, yeye analia. Wakati wengine wanasherehekea wakijimwaya mwaya, mwokovu anasikitika kwa sababu ya uovu. Wakati ambapo dunia inaposema hili ni raha, wanaponda raha, mwokovu analia machozi magotini akisema, Bwana jitokeze, jifunue kwa watu wako wanaopotea. Kwa hiyo wengine wanasherehekea, wengine wanalia machozi kwenye kesha.
Wakati ambapo anafungua vilabu na kusherehekea, anasema ndio maisha haya, tujimwaemwae, turudishe mwili pole. Mwokovu yuko kwenye mkesha, anamlilia Bwana, ikumbuke Tausa e Bwana, neema yako e Bwana, mkumbuke ndugu yangu, mkumbuke mjomba. Wakati mjomba anasema lete kama tulivyo, yeye anaona raha, ndugu yake kule analia machozi, Bwana muokoe. Yeye haoni uthamani wa kuokolea, anaona raha. Wakati shetani anamwambia hivi hapo unafurahia, Yesu Kristo anasema anapotea yule. Na hapo ndio lugha za wokovu na wa dunia zinatofautiana. That is why haustahili kujilinganisha na mtaifa hata mahali pamoja, kwa sababu wewe ni mtu tofauti. Your case is totally different. Wewe unashughulikiwa na Baba, yule anajitegemea mwenyewe, anategemea akili zake mwenyewe. Yule anaangalia ulimwengu, yule anaenda kwa ushauri wa wasio haki, wewe unaenda kwa mshauri wa ajabu aliye moyoni mwako. Kwa hiyo anasema hapo ya kwamba kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, lakini bado kuna mambo makubwa zaidi, kuna vile utafanyika zaidi ya hivyo, kuna makubwa yanakungojea, kuna mazuri yanakungojea. Hapo umeonja tu, bado hujaingia kwenye main dish. Kwa hiyo usitoke mapema. Wakati ambapo umeunganishwa, tulia pale pale, kwa sababu haujaingia ndani, yani upo umeshika line. Unaambiwa sasa umeshakubalika kuwa wa subira, subiri pale, mngojee Bwana akupeleke sasa kwenye maeneo katika ufalme wake, uanze uenjoy mamlaka, uanze kuenjoy furaha ya wokovu. Unaondoka mapema kwa nini? Watu wengine wanaokoka wanaacha mapema kwa sababu hawajui uthamani waliouingia. Mtu akielewa ile line nimeshika ina mazuri makubwa imebeba, huyo mtu hawezi kuondoka. Ndio sababu Joshua na Caleb waliweka ndani ya moyo wao kwamba tumetoka Misri na lengo letu ni kuingia nchi ya Kanaani. Kuwe na nini hapa njiani? Kuwe na maji machungu, kuwe na jangwa, kuwe na wanyama na nini, lazima kuingia kule. Wanyama tutawapita tukisonga, kuwe na jangwa tutapita, kuwe na nini tutapita, ni mapito tu, lakini Kanaani lazima tuingie. Haleluya! Hapa njiani kuanze kupendeza. Kuna wengine walipofika eneo fulani likakaa kama zuri, wakasema na hapa si tuko sawa tu, naona tuko sawa, ni kuzuri hapa, situpige kambi. Wengine wakajisikia kule Kanaani Mungu alikosema si lazima, hata hapa pia si pabaya. Ni watu ambao wanaoridhika makubwa yale ambayo Mungu amekusudia wawe nayo, hawana malengo hayo, wanaangalia hapa hapa, wanaridhika tu, madamu ni at least nina kanisa, at least hata nikifa nitazikwa vizuri, at least nikiwa na shughuli yangu na watu wa kusimama na mimi, hiyo inanitosha. Hawawazi mbinguni, hawawazi kule wanakokwenda, kwa sababu kuna vitu hapa njiani vinawadanganya. Sasa unaambiwa kwamba kufanyika mwana wa Mungu umefanyika, lakini bado, haleluya, bado. Turudie tena ile sehemu ili ikuingie vizuri. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa. Yaani hiyo unayoona sasa hapo umeambiwa tu you are connected. Sasa using'oke kwenye connection, usiondoke kwenye network. Kuna mazuri yanakuja, na wewe haya yanayokuja hujawahi kuyaona. Haijadhihirika bado tutakavyokuwa. Yaani hivi hapa tulivyo bado kuna vile tutakuwa baadaye. Ungependa kukosa nafasi kama hiyo? Usikose nafasi kama hiyo. Nisicheze mimi, kwa sababu mahali ambapo Yesu amenishikisha, amenikusudia mazuri. Anasema anajua mawazo anayeniwazia. Usiondoke kabla yale mawazo unayowaziwa na Mungu hujayafikia. Anajua, najua hatima niliyokuwekea. Wewe unataka kuachia safari hapa Masimba kwa nini? Unajua Nairobi nimekupangia nini? Umechoka tu unataka kushukia hapa Salama kwa nini? Umechoka unasema hapa Mlolongo ni sawa. Wewe unajua nimekupangia nini ukiingia katikati ya jiji.
Si utulie tu mpaka ufike, unachoka choka nini? Unaridhika na vibiskuti biskuti vinavyozungushwa hapo ndani, tunasema uko sawa. Achana na mambo hayo, bado hujaridhika, bado hujadhihirishwa. Jamani, tunatiwa moyo. Mungu anatuambia the privilege ambayo nimewapa, ninawapeleka mahali pazuri wanangu, msikubali kudanganywa na shetani. Hivi vitu shetani anawaonyesha onyesha ni vya muda, na Biblia inasema ya kwamba heri tuangalie vitu vile visivyoonekana kuliko vile vinavyoonekana. Maana vinavyoonekana ni vya muda, lakini visivyoonekana ni vya milele. Na shetani huja na vyake vya kuonekana, vya kuonekana, vya kuonekana. Unaambiwa hifadhi pesa hii, kuna jambo kubwa pale, lakini vyako umevimalizia njiani. Ukija kufika ndio unaonyeshwa the real thing, unasema na nimemaliza pesa na tu vitu twingine tulikuwa tunazungushwa. Na sisi tulipewa hii, tukaambiwa tukifika pale kuna mahali tutalipa ili tuingie kwenye uhondo wenyewe. Wewe umefanyaje? Ai, mimi nilikuona maembe pale nikala, mahindi ya kuchoma nikala, nikanunua mpaka zimekwisha, nimekuja baki na hizi coins. Sasa wenzako wanajibamba, wamejizuia, wametulia, ili wakifika pale wanatumbukiza, mambo yanajifungua, wanaenjoy. Wewe unabaki hapo. Hii inaweza kufaa, inaweza kufaa nini? Haifai hiyo, haitumbukii hiyo. Umeshaharibia mambo njiani. Sasa inaendelea hivi, inatuambia lakini tunajua verse 3, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hufanya nini? Jamani, si tuko na Biblia sote? Ile kanisa sidhani kama kuna mtu anatembea bila Biblia. Makosa mazito haya. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Katika safari hiyo nimeingizwa hapa, na mwenyewe kuniingiza hapa, kuna vile anataka nikae ili aniingize kule anakoandaa. Ameniingiza katika eneo lake na akasema, nyinyi baada ya kufanya wanangu, kaeni hapa, kuna mahali ninawaandalia. Nikishamaliza nakuja kukuchukueni ili kwamba kule nilipo mpate kuwepo. Lakini kule kunaingia kilicho kitakatifu. Baada ya kuwafanya wanangu, mko pale. Hapa njiani mnapotembea, mnakutana na mambo mengi yenye ushawishi. Hakikisha kwamba umeyakataa yote, udumishe utakatifu, ili mwisho tu ikija kufika sasa nataka kuwachukua niwakute vile niliwaacha. Niliwavisha nguo nyeupe, niliwavisha nguo safi, vitambulisho vya watu waendao kule. Hiyo nguo uitunze, niikute kama vile nilivyokuvisha, ili isiwe shida kwangu kuwaingiza kule ninapopeleka niwapendao. Haleluya. Na ndivyo tulivyo. Baada ya kutamkwa kwa wana wa Mungu tukapewa vitambulisho vyetu, ni wewe utunze. Anasema ya kwamba kama umeshikana na Bwana huyu, kama una matumaini, umekubaliana na sera zake, na unakubaliana na uzima anaopeana, unakubaliana na kule anakopeleka watu, basi kaa makini, jitakase, endelea kuilinda nafsi yako. Kila mwenye matumaini hujilinda, unajilinda, unaendelea katika safari. Njiani njiani usije unakula kula vitu ambavyo vinaenda kuchafua hewa kule mkiingia maskani. Uliambiwa msikule vitu vya ajabu ajabu, lakini wewe huweza kujizuia. Kila kijapo dirishani umefungua mdomo umetia ndani. Ukifika pale wenzako wametulia kwenye sebule safi, mwenzio anatoa vihewa vya ajabu ajabu kutokana na vitu ulivyokula njiani huko. Watu wanashangaa, wewe nawe umetokea wapi? Tuliambiwa tutulie hivyo hivyo. Tuliambiwa tujilinde namna hii. Mbona huyu ameruhusu mambo mengine? Sasa anakuja kututeukia mambo mengine ya ajabu hapa, kwa sababu huku njiani kuna watu wa kuzungusha. Ibilisi naye yuja dirishani katika safari yako. Haikwambia nini, naona hii si mbaya. Hata kama ni fake, hii ni mbaya is the best. Hii si mbaya, hii si mbaya. Unabugia bugia, unabugia bugia, itakaribia safari. Mwenzio wakati ambapo wanakuja kuchukuliwa, wameshuka sasa, wanakuja kuingia kwenye usafiri mwingine, wapelekwe sasa kwenda kukula. Mwenzako unashika matumbo na kuuliza ni wapi pa kujisaidia. Wenzako wanaanza kuenjoy, wewe na makaratasi yako unakimbizana nayo, kwa sababu sasa hupatani. Wenzako wanapofurahia yako mwenzio uliharibu. Tunaambiwa kwamba njiani humu Ujitakase. Mwenye matumaini haya, kama tumeshikana na Bwana huyu atupeleke kule alikosema. Kama nimeshikana na Bwana huyu, nimesema nimeokoka, ila kwamba nimeshikana na Yesu. Maana ya kuokoka ni kushikana na Yesu, anipeleke wapi? Si useme kwa sauti jamani, mbinguni. Unajua hakuna lengo lingine la kuwa kanisani kwa kweli. Hakuna lengo lingine la kuwa kanisani. Malengo mengine haya watu wamejitungia, wapate heshima siku ya mazishi yao, wafanyike nini, hiyo wengine ni just by the way. Lakini kuna ile main target, yani main aim ya kuwa kanisani, sio kupatana na marafiki tu, lakini kupatana na Mungu. Baada ya kushikamana na Mungu, wengine mnashikana automatically, kwa sababu when the love of God is in you, tayari inakufanya wewe wenzako unaenda nao vizuri. Mungu kwanza akiingia ndani yako anakufundisha maadili yake, jinsi ya kutoa unatoa inavyostahili, jinsi ya kusaidia maskini unasaidia jinsi inavyostahili, jinsi ya everything inafuata, maana umeushika kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu ufalme wenyewe unakufundisha jinsi ya kukaa, alafu unaenda vizuri. Lakini wako ambao wakiingia hawana shughuli kumsikiza Bwana yule anasema namna gani. Sasa inaendelea kusema hivi, mwenye matumaini haya, kama uko serious ya kwamba kule watu wanakokwenda pia we utaenda. Haleluya! Na kila mwenye matumaini haya, kila mwenye matumaini haya, whoever is serious about this journey, yeyote ambaye yuko serious kujiunga, kusema mimi nimeokoka, aelewe waokovu wanaenda wapi, na kama hajaelewa wokovu wanaenda wapi, basi atulie, ajiulize kwanza, kwa sababu unaweza kuwa katikati ya wokovu usielewe safari. Wenzako tumetolewa Misri, lengo la kwenda Kanaani, lakini hapo hapo ulipo, wakati mwingine unakaa unaongea lugha za kusema ni heri tungebaki Misri. Hii Musa si ndio ile tulikuambia? Kwa hiyo ina maana hapa tulipo tunasukumana na wewe tu, unangoja tu jambo moja litokee useme Musa tulikukumbusha, Musa tulikuambia, Musa tulikuambia, tubaki pale. Kumbe haikuwa rahisi wa jamaa kuwatoa. Hata wenyewe wanasema kwamba ukitutoa tulikuwa tunabishana na wewe Musa. Haya Waisraeli wote tarumbeta nini nimelia tokeni. Ai bwana Musa achana, wacha. Ah, tokeni tokeni. Kila aliye Mwisraeli na ng'ombe na nini tokeni. Musa bwana tukae, Musa tubaki, tuko sawa huku. Lakini Musa kwa amri ya Mungu akawatoa wote, wanatolewa, wanaambiwa hapo si penu, hamstahili kuwa hapo. Ni kama vile leo unaambiwa mwanadamu, jehanamu iliumbiwa shetani na malaika zake, haikupasi wewe kuingia kule. Toka humo, tokeni katikati yao. Haleluya! Toka katikati yao. Binadamu yoyote mahali ulipo, kama wewe ni binadamu, haikupasi kuingia jehanamu. Jehanamu iliumbiwa shetani na nini na malaika zake. Ndio maana Mungu anataka kukutoa hapo kwa shetani akuingize mbinguni. Kwa hiyo mbingu ndio unapaswa kuingia wewe. Kama jehanamu ni ya shetani na malaika zake, basi mbinguni ni kwa Mungu na wana wake, wana wale waliompokea, aliofanya kuwa watoto wake, ambao ndio sisi, tuingie kule. Sasa ukiingia katika kundi la wokovu, jiulize maana ya uokovu, maana ya kuokoka ni nini? Tunakuja kanisani kwa nini? Hakuna hapa, hatutaji mambo ya KAG kukuzika vizuri. Tunakutajia habari za wewe kuingia kwenye makao Yesu anaandaa. Haleluya. Hata kama itakusaidia, hata kama tutasimama na wewe ukipatwa na mambo, lakini hiyo haiko kwenye akili zetu. Tu akili tuliyo nayo tunataka tujuane na Mungu. Asubuhi tumeona katika Hosea 6:6 iliyosema ya kwamba ninataka rehema na sio sadaka. Ninataka kumjua Mungu badala ya sadaka za kuteketezwa. Unaweza kuyafanya mengi ukawa mstari wa mbele katika mambo mengi sana. Kukitajwa kutoaji uko ndani, kukitajwa nini uko ndani, kila kitu unashiriki, lakini Mungu huna katika moyo wako. Sasa Yesu anasema hiyo yote ni mchezo unafanya, kwa sababu mimi siangalii sadaka unazotoa, naangalia, je, unatii ninavyosema? Unatii ya kwamba kuna njia ya kwenda mbinguni na ni mimi? Isikie hiyo ipate kupona, ama unajijia tu na njia zako, unasema bora mimi nikitoa matoleo Mungu hawezi kuacha sadaka nono hivyo. Sasa endelea kuzungumza pale, tunaendelea vizuri. Na kila mwenye matumaini haya hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila verse 4, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Hayo ni maswali ya kujiuliza. Anasema hivi ndiyo picha ya mwokovu inastahili kuwa. Ninapokaa katika maisha yangu nikiwa nimeokoka, neno la Mungu kuna vile linamwelezea mwokovu. Nikae ili ujumbe wangu mimi na wewe, kwa sababu sote tunataka kuienda mbingu, na lazima tukae tutathmini, hivi Mungu anatakaje? Tukiokoka then what next? Tunaambiwa yeye aliyewaokoa ni mtakatifu, na inakupasa wewe kuwa mtakatifu kama yeye alivyo. Hapo ndio unaanza kujua na how will I do this? Ndio anaanza kuongozwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Jiingize katika hii, jiendeshe katika hii, ishi namna hii, ishi namna hii. Unaambiwa kwamba ukipanda katika mwili utavuna uharibifu, lakini ukipanda katika roho utavuna uzima wa milele. Unaanza kuelezewa cha kuepuka ni gani, cha kushikilia ni gani, maana umeelewa utakatifu unahitajika. Ukianza ukijua kile kinachohitajika, unaanza kukishughulikia, unaanza kujiweka sawa. But if you know nothing, if you have no idea about what is needed, basi utakaa blind, hakuna kitu utafanya. Kwa hiyo sasa neno la Mungu linakuambia umeokoka, ndio umefanyika mwana, lakini baada ya kufanyika kuna safari ya kujichunga ili kwamba matumaini haya usiyakose. Haitoshi tu kuitwa mwana wa Mungu. Kuna mtu anaweza kuokoka siku ya kwanza na akasema nimeokoka, imepita hiyo, basi nakaa nitakavyo, kuna siku nilifanya sala ya toba. Hapana, kuna hali ya kulinda vazi lako. Ulipookoka ulipewa vazi. Haleluya, ulipewa vazi, na hilo vazi linatarajiwa lipatikane safi. Sasa ndio pale unaanza kujitakasa, unalilinda. Limeangukiwa na tone, shughulikia hilo tone, kwa sababu likikutwa huingii. Unapata picha hiyo? Limedondokewa na chochote, shughulikia hilo tone as fast as possible, kwa sababu mwenyewe anakuja na atekuta tone lolote. Ujitakasa. Kila atendaye dhambi afanye uasi. Yaani ukiishi katika wokovu na utende dhambi si kawaida hiyo. Unafanya uasi, unakosea, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hiyo unafanya kitu kinyume na safari yako, unafanya kitu kinyume na vazi lako, utakuja patikana na hilo doa litakutatiza. Kwa hivyo it will not be business as usual. Ukitenda dhambi inakuwa ni uasi. Verse 5, na nyinyi nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Huyu Yesu ambaye ametuokoa, huyu Yesu ambaye tumehusishwa naye, yeye ni mtakatifu, hana dhambi, amekuja kuziondoa. Ilikuwa ikiwa ameingia ndani kwangu akaondoa dhambi, bado niishikilie, ninakuwa ninakosea, ninamkosea, na stahili nifanye jambo katika maisha yangu, nisiassume nikakaa hivyo, kwa sababu itaniingiza katika hasara. Lazima tuchunge hasara hiyo. Hatuwezi kujiachilia hivi hivi, kwa sababu tumeachiwa vazi na tumeambiwa tulichunge hilo vazi. Wewe mwenyewe nguo zako unafua kila siku, mbona zako unafua kila siku? Hapa kanisani tukiacha bila kupangusa, yani tutulie tu, Juma hatuja kuja, viti vinapokea vumbi tu vyenyewe, na ukija kushika hii vumbi imejaa kila mahali hapa, kunajaa vumbi. Unapaona vizuri hivi kwa sababu huwa panasafishwa, kwa sababu panasafishwa. Hata nyumbani kwako kiingia pale, ukishika meza, kabati hapo juu iko safi, ni kwa sababu huwa unapangusa kila siku, unapangusa. Nenda kwa supermarket, vile vitu unaviona viko kwa shelf visafi namna hiyo, havikaagi hivyo. Nimefanya kwa supermarket mimi, na kila siku ilikuwa ingia ni wewe na kitambaa unaketi na unapangusa juisi moja moja, ukirudisha, unapangusa ukirudisha, na mashelfu yale yana pile vumbi kila siku, na kindoo cha maji pale, unafua kitambaa unapangusa mashelfu yale, unakamua kitambaa unapangusa. Mteja akiingia anapendezwa tu, supermarket inakuwa clean, inakuwa clean. Haikui clean, inasafishwa kama vile nyumbani kwako. Jamani, si kweli mambo haya? Kwako ni kusafi ile kwa sababu kila wakati unashughulikia, na hiyo vumbi iko kila mahali, huwezi izuia. Ingia benki wanapangusa, ingia wapi wanapangusa, kwako nyumbani, kanisani wanapangusa, wanapangusa. Usipopangusa tu tayari imekuja, haikualikwa, inakuja.
Na ndio ngozi yetu ndivyo ilivyo tu. Hakuna mtu amekurusha, lakini anga yenyewe ina uchafu tayari. Hewa yenyewe ina uchafu tayari. Na ndio umuhimu wa kuzidi kujitakasa kila wakati, kwa sababu as you go unakutana na vumbi, unakutana na, ukiacha hivyo itakaa ni kana kwamba hakuna mtu anaishi hapo. Sasa ndio maisha hayo. Ili vazi lile lipatikane safi. Kila mmoja hapa naona amevaa mavazi safi. Haukuyanunua hivyo, uliyanunua ukavaa yachafuka, unafua. Leo hii hayo mavazi mmevaa, hautavaa kesho, maana kwenye kola yako tayari hapa ina uchafu na ulioga. Lakini kitembea tu vumbi iko hewani, iko kwenye shingo lako na sweat kidogo, nguo yako imefagia. Sasa lazima uende ufue tu. Huwezi kusema jambo lingine. Na ndivyo ilivyo pia. Sasa unaambia kwamba kama umekubali vazi hilo la wenyewe, kuna hali ya kwamba hutakikani upatikane na uchafu, kwa sababu mhusika mwenyewe si mchafu. Dhambi haimo ndani yake. Verse 6 inasema kila akaaye ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Ina maana ya kwamba mimi nisemaye nimeokoka na naishi katika dhambi, ninastahili nijiulize, ni vipi hivi? Ni vipi hivi? Kwa sababu neno la Mungu halinitarajii nitende dhambi, mbona mimi natenda? Kwa hivyo uanze kujiuliza maswali na kujishughulikia. Kila mmoja anajua hali yake. Kwa mujibu wa msimamo wa Mungu ni kwamba aliokoka aliye na Kristo ndani huwa hatendi dhambi. Labda turudie tena huo mstari ya kwamba kila akae, verse 6, kila akae ndani yake hafanyi nini? Hatendi dhambi, na kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Wewe unaishi katika, unajua kabisa kuna mambo unafanya hampendezi Mungu, alafu Mungu anasema na mimi ni mwokovu, na huu wokovu haukubaliani na hii hali. Sasa mimi nitaenda wapi? Ikuume hiyo, uanze kutafuta toba. Ikuume hiyo, uanze kutafutana na Mungu. Ndio maana Mungu anasema njooni tusemezane, maanake katika dhambi yenu hiyo hamtaingia huku niliko. Sasa kabla haijafikia hapo, njooni tusemezane, maana kile kinachonitenga nanyi ni dhambi zenu, na mimi singependa tuishi tumetengana hivyo. Njooni tusemezane na mapema. Hata kama dhambi zako ni nyekundu kama bendera, nitazisafisha ziwe nyeupe kama nini? Kwa sauti, kama nini? Kama Bwana, kwa kama nini? Kama theluji. Ili kwa nini Mungu ana bidii hiyo yote? Anaitana kila wakati, njooni, njooni, tubuni ili mpate wakati wa kuburudishwa. Kwa nini ang'ang'ana hivyo? Anakuambia mwenye matumaini haya na kile mwenye matumaini huogope. Unatahadharishwa kila wakati. Unaambia jamani, napenda sana wanadamu waje hapa nilipo. Napenda sana wanadamu waje hapa nilipo. Niliwaosha. Jamani, napenda mje hapa nilipo. Njoni tusemezane. Hii dhambi tatu itawaingiza pabaya. Na mimi niko hapa Mungu. Nimeketi, njoni tusemezane. Ni nini mbaya? Usikae kama yule anasema kwamba I'm beyond redemption. Hapana, una haja na maisha yako, songea kwa Mungu. Mwambie jehanamu siitaki. Jehanamu siitaki. Usingoje maombi ya kuombewa na mapadri ukifa. Hapana. Nenda mwenyewe useme nina haja ya mbingu. Na maisha yanayoishi hayaambatani na vile unasema. Kumbe muokovu hastahili kutenda dhambi. Na mimi ninazitendaga tu, naona ni kawaida tu. Kumbe muokovu akaenda, na mimi nasimama saa yote nasema Yesu yuko ndani yangu na mimi niko ndani yake, lakini natenda dhambi. Kumbe akae ndani ya Yesu hafanyi nini? Hatendi dhambi. Alafu unasema what? It is not business as usual. Unasema nahitaji nimtafute. Ndio maana Mungu anasema nirudieni mimi. Hii ndio hali ambayo Waisraeli walikuwa nayo kama taifa takatifu. Haikuwapasa nyinyi kujichanganya na njia za mataifa. Haikuwapasa nyinyi kuabudu sanamu za mataifa. Ila Waisraeli wakati mwingine wanakengeuka, wanaanza kuabudu sanamu, wanaanza kuabudu sanamu. Mungu kwa sababu amekusudia waende sawa na yeye, anaachilia maadui wanawapiga, wanatekwa nyara. Wakimlingana Mungu, Mungu anawarehemu tena. Mungu anaendelea kusema hili ni taifa takatifu, likitaka kuchukuliwa ninasababisha jambo, wanajirudi na warudisha. Maana because I'm serious that they have to see my kingdom. Kwa hiyo Mungu naye ana makusudi na wewe. Wewe ni Mwisraeli katika roho.
Anakuonya kila wakati, anakusaidia. Wakati mwingine ukikengeuka sana, anaacha mambo yaharibike ili umrudie. Ndivyo Waisraeli walikuwa wanafanyika hivyo, wakimwasi Mungu, Mungu anaachilia. Mfalme fulani anakuja, wanateka nyara, walimwasi Mungu Nebukadneza, wakaachiliwa, wakatekwa nyara, wakapelekwa Babeli, kukaharibiwa kabisa. Siku moja, wakati ambapo wamemlingana Mungu, wamegeuka, Mungu akarehemu, akapokea. Makusudi ya kuachilia ile ni kwamba aweze kuwarudisha. Kwa nini Mungu angane kurudisha watu hivyo? Ni kwa sababu anawapenda. Kwa hiyo na sisi tunapoishi namna hii, unatakana kuuliza, Bwana, mimi taifa takatifu hivi, mbona nina tabia za kimataifa? Halafu huwezi kutulia tu hivyo, huwezi kutulia, lazima unaanza kumtafuta Mungu, sema nirudieni nami nitakurudia. Huwezi kutulia pale tu bila kumrudia Mungu. Hakuna siku unajisikia unasikitika ndani ya moyo wako, useme sasa mimi nataka niende mbele za Bwana kwa toba, niende mbele za Bwana nimwambie anisamee maovu yangu, kama alivyosema njoni tusemezane. Jamani, tuhubiriane hii Injili. Mambo ya pesa na success na prosperity na miujiza imenenwa kila mahali, lakini hapa tuongee habari ya kupatana na Mungu. Haleluya! Miujiza na miujiza feki na umati wa watu na mafuta na mambo mengi, hiyo waachie wenyewe wanaofanya shughuli, lakini tuangalizane hapa na tuambiane, tulivisha vazi, je, liko sawa? Pamoja na kubarikiwa na njia zifunguke, vazi liko sawa? Pamoja na miujiza ya uponyaji upate kwenye nyumba yako, pamoja na maadui kupigwa, pamoja na nini na nini, je, vazi liko sawa? Pamoja na mafuta unayopewa unywe na masabuni unayopaka unaopewa ukaoge nayo na maji hayo unayobebeshwa, vazi liko sawa? Haleluya. Au nataka tu mambo hayo. Watoto wadogo tunaambiwa kwamba akae ndani alafu anatenda dhambi, ina maana hakumuona yeye wala hakumtambua. Uanze kujisikia, yani mimi nahesabika kama mtaifa hivi. Umeokoka lakini unaishi katika dhambi. Biblia inakwambia wewe hujawahi muona Yesu wala hukumtambua. Inakufanya usikieje hiyo? Yaani ukasema hivi, nikisalimiana na wale ndugu, Bwana asifiwe. Yaani mimi ni mtaifa. Mungu, mimi sijawahi kukujua hivi. Kwa sababu hii hali yangu sijawahi kukujua hivi. Sijawahi kukutambua. Ikuume hiyo mpaka useme wanaenda mbinguni watu na mimi ninataka kwenda mbinguni. Wacha kutetea hizo hali zako. Mimi nina hasira mbaya, mimi nikishika mtu nini nini, hiyo za hali hazifai. Mimi nasikiaga kitu hapa. Mimi naweza kupita na mtu. Au naambiwa kwamba ukichukia na yule mama anaketi mbele yangu pale, nikimwona huwa nasikia kitu kinanifunga hapa hivi, yani sitaki kumuona. Akiwa hajakuja ibada nasikia amani sana. Muuaji wewe. Biblia inasema kwamba amchukie ndugu yake yeye ni muuaji tayari. Haya, unaenda mbinguni gani na uuaji? Uko hapo tu. Uko hapo tu unaona shida. Patana na mwenzio huna haja. Jane Bololo nikimwona nasikia kutapika kabisa. Nini ndugu, mbona unatoka nje? Nimemwona Jane Bololo. Mwenzako tu, sijui namuonaje. Lakini ukikutana na Jennifer pale, Bwana asifiwe, tunaenda mbinguni dada. Na ndani Jane Bololo. Kweli mbingu hiyo na uko sawa tu. Biblia uisomi naye kuambia ya kwamba ukimchukia ndugu yako wewe ni muuaji. Huu uuaji unaenda nao wapi? Haushughulikii. Acha kuona fulani, jiangalie mwenyewe, kuna hali za kushughulikia kwenye maisha yako. Kama kuna hali za kushughulikia. Kama kuna hali ulizonazo zinakwambia wewe ukiishi hivi hauna tofauti na mtaifa. Yesu hujawahi muona. Hii ni serious bwana. Ati kila akae ndani yake hatendi dhambi, na kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. All these years, Bwana asifiwe, nimeokoka Kristo ni Bwana. Ukisimama kwa open, Bwana asifiwe, nimeokoka Kristo ni Bwana. Nimeokoka ushirika, umeokoka Kristo ni Bwana. Una kadhambi kako tu. Unaambiwa yoyote, unasema unayemsema hujaimuona, hujaimtambua. Na umeridhika hivyo. Ikuume hiyo useme hapana, nitaenda wapi na mtu ambaye simjui? Naenda kuingia kwa nani kama Yesu mwenyewe sijaipatana naye, simjui? Nirudieni mimi nami nitawarudia. Unakuja pale unamwambia Baba, nimekuja, sitaki kuangamia. Sasa tahadhari iko pale. Atendaye dhambi Inasema verse 7, watoto wadogo, mtu asifanye nini? Asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Verse 8 inasemaje? Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Haya, imagine uwe wa Ibilisi, niwe wa Ibilisi hivi, na uokovu huu unahubiri kila wakati, lakini ndani yangu dhambi ipo. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Wewe hapo uko vizuri kanisani, lakini wewe inakwambia ni wa Ibilisi. Lakini kuna matumaini. Inasema kwa sababu hiyo sasa, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi. Ai jamani, sasa hizi kazi za Ibilisi kwani mnazionea huruma? Maanake hamtaki kuzitamka, hamjisikii kuziachilia, zinakaa nzuri sana au? Kwa sababu tunasoma pale kwa ujasiri, amedhihirishwa ili kuzivunja kazi, natarajia mseme za Ibilisi kwa hasira yote, lakini za Ibilisi yaani ni kama hii jamani, zitavunjwa kwani? Yaani ni kama bado zinakupendeza pendeza vile. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Usizitaki hizo, zivunjwe. Usizitaki, kubali zivunjwe. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu umezaliwa kutokana na Mungu. Kwa hiyo ukijipata unatenda dhambi, usione kwamba ni hali ya kawaida hiyo, ni hatari. Mimi niliyezaliwa katika Mungu nikijipata natenda dhambi ni hatari. Harakisha mbio sana ikutoke hiyo dhambi, harakisha mbio sana, usiishi nayo. Haikupasi kukaa, ni vumbi hiyo, haipasi kukaa hapo. Ndio maana unaipangusa kila siku, kwa sababu unamaanisha haipasi kuwa vumbi mezani. Pale kwako umesafisha asubuhi vizuri, kafunga hivyo, funga kaa wiki moja, ukienda tu meza unaona iko na dust, unaipangusa, maana ile dust haistahili kuwa kwenye hiyo meza. Dhambi haistahili kukaa kwa mtakaswa, inastahili kuondolewa, inastahili kuchungwa isiingie, inastahili kila kitu. Kuna radio moja nilikuwa nayo kwa gari ambayo inaonyesha ni video actually, inaonyesha video. Sasa kila baada ya muda inakwama, haionyeshi picha. Napeleka kwa fundi, anafungua, anachukua nini? Anachukua earbud. Anaingia pale, anaingiza pale, anasafisha ile reader yake. Ile ilikuwa inatumia CD. So ukiweka CD kuna vile inazunguka na reader inakuja inalala kwenye CD, then inasoma picha unaona. So wakati unapoweka CD vile, reader inapogusana na CD inapozunguka inakusanya vumbi. Kwa sababu wewe umechukua CD ukaweka. So with the time that reader inakuwa haionyeshi tena, maana vumbi imejengea. So baada ya muda picha hazionekani tena, maana inaposugua imebeba vumbi. Kwa hiyo pale jicho lake la kuona limepata vumbi. Kwa hiyo sasa inakuwa kwamba kila nikienda bwana haionyeshi picha, anafungua pale, anaingiza pale, alafu anaweka on, inazunguka, anasafisha, ikiweka inafanya. Ikawa hivyo mara nikaona na hii sasa itakuwa gharama sasa yote. Naye akawa mtu mzuri akaniambia ikifanya hivi huwa ni hii. So ukifanya fungua hapa, wewe unasafisha hivi. Na kutoka hapo nikawa nasafisha mwenyewe, sasa sirudi tena kwenda kulipa. Sasa ndio hivyo ya kwamba kuna vumbi inajengea katika safari, kwa sababu tuko duniani. Kuna mambo yanaweza kukuzingira, kuna mambo yanaweza kukuita huku na huku, kuna majirani wenye machukizo, kuna majirani wachokozi, kuna hali ya hapa na pale zina trigger sometimes ukasirike, ufanye nini, uchukue hatua ambazo hazifai. Usikae na hali ile. Unasikia Biblia inasema kwamba ukikosana na jirani yako usikae mpaka jua litokomee. Inaambia kwamba uwe na hasira lakini usitende dhambi. Yaani ina maana unapoendelea katika safari kuna hali zinazoibuka za kukufanya ukasirike, lakini uvumbi isikae hapo, toa usonge mbele vizuri.
Kwa sababu uwapo katika uso wa dunia vumbi haikosekani. Sio ya kwenda kukusanya mwenyewe ukileta, hapana, we mwenyewe uko tu. Unakuwa makini. Ndio maana vitu vya kukufanya wewe uudhike vipo, lakini nakwambia chukulia hatua. Hasira imekusanyika kutokana na jirani, ichukulie hatua haraka, iondoe. Maana maandiko yanasema hasira hukaa kifuani mwa nani? Mwa mpumbavu. So kabla hujakuwa mpumbavu, toa hasira. Maanake ikikaa hapo inajengea, na unajua hatari ya kuwa mpumbavu vile ilivyo. Mpumbavu asema moyoni mwake hakuna Mungu. So imagine umejisajili kuwa mpumbavu, unaelekea kusema hivyo. Hatari hiyo. Maana katika mpumbavu ndio usema hivyo. Kwanza hasira ukaa kifuani mwake, alafu mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Sasa kama ushakuwa mpumbavu tayari unaelekea wapi? Unaelekea kusema hakuna Mungu. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu atende dhambi kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili verse 10, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Hapo ndio tunatofautishana ya kwamba wale waliokoka ni hawa na wale hawajaokoka ni hawa. Haleluya. Tunapata mstari vizuri jamani? Tunaupata vizuri? Ya kwamba kwa namna hii kwa watoto wa Mungu wanaojielewa wameokolewa wakafanyika watoto wa Mungu na kuchunga njia zao na kuchunga maisha yao, hivyo ndivyo wanatofautiana. Wasije wakawa watoto wa Ibilisi, wakajilinda wakawa wa Kristo, wa Yesu Kristo. Alafu wale wameamua hawana haja na utakaso wa Mungu wakabaki kwa shetani, ikatofautishwa. Watoto wa Ibilisi ni hawa na watoto wa Mungu ni hawa. Narudia tena ule mstari, inasema katika hili verse 10, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Haya, pale ndio nilikuwa nakwambia asiyempenda ndugu yake, na hiyo iko very common. Huyu ndugu simpendi, tabia zake zile, ndio maana mimi wasimpendi vile. Nani ndugu katika Yesu? Yaani matamshi haya yanakutoka kabisa. Sasa wewe tunapoongea juu ya dhambi unaweza angalia vitu vingine vya mbali sana, uuaji, usherati, unyini, ukaangalia vitu hivyo. Lakini kuna ile ikuzingayo kwa upesi. Kama unakaa na unakaa pale kuna jirani, mtu simpendi. Hiyo uliyosema hivyo. Haya, angalia hapo vile ilivyosema ya kwamba mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Huyu mtu na tukiulizana hapa ni nani hajawahi kusema hivi? Kwa nyinyi hapa sidhani kama kuna mtu hajasema hivi, kwa sababu kero ziko. Kuna sababu zako za kusema huyu mtu nani wasimpendi, upendi huyo mtu. Ndani yako inakaa namna hiyo, imekaa chuki. Hatari hiyo. Hali hiyo unaishughulikia. Hivi Yesu kama angesema watu wengine hawapendi, angeokoa wengine, wengine itakuwaje? Anawapenda wote. Uhatari. Tusiende mbali sana wakati ambapo dhambi nasema na tuweke mbali kila mzigo mzito na dhambi ituzingayo kwa upesi. Tuweke mbali. Tulisoma hiyo maandiko wakati mwingine. Basi ikiwa tuna matumaini haya, kuna tamanio hili la kwenda mbinguni, tuweke mbali kila mzigo mzito na kila dhambi ituzingaye kwa upesi. Kuna tudhambi tunatuzinga kwa upesi. Uongo unadanganya tayari, nini na nini, uko hapo kidogo kidogo. Tunaambiwa hizo nazo ujitenge nazo, hizo ndogo ndogo. Hujaua mtu, hujalala na mke wa mtu, hujafanya nini, lakini dhambi nyepesi nyepesi umejipata tu, umedanganya. Wewe uko hapa tu na umepigiwa na mtu na unasema niko Voi tayari, umeshadanganya. Na wewe sikia tu, ai, mbona unadanganya hujafika? Ai, ni kama nimefika tu. Huko chini mbali huko. Lakini mama nani uko wapi? Hata nimefika. Na hujafika. Dhambi tuzingae kwa upesi. Na mtu anainua macho kabisa anakutazama, umefika sikuoni. Na utaniona tu, kumbe hata ndio unashukishwa huko. Uongo wa boda boda huko. Natokea sasa hivi. Yuko mbali huko. Naja sasa hivi. Naja hata nakuona. Yaani anaongea kabisa, hata nakuona. Nakuona unamsumbua mwenzako, anainua macho kweli wapi? Uko pande gani? Umevaa nguo gani? Nakuona. Aka huko hapo. Dhambi tuzingae kwa upesi.
Verse 11, maana hii ndiyo habari mlioisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi, si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu, akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Sasa tufike hapo na tutafakari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali tunaenda, na maana ya kuokoka ni ili tufike mahali tunapelekwa. Hakuna lugha nyingine. Ukiokoka kuna mahali unapelekwa na unastahili kucooperate. Nikiokoka kuna mahali ninapelekwa, ninastahili kucooperate. Yule aliyeniokoa ndio mwenye makao pale anatupeleka na anatupatia taarifa ya wale watu wanahitajika huko. Bwana asifiwe. Anatupa taarifa kabisa. Nimewaokoa nyinyi, nimewatenga, nikawapa uwezo wa kufanyika watoto wangu. Nataka subirini hapa, ninaenda kuandaa mahali. Msifadhaike mioyoni mwenu. Naenda kuandaa makao, na nikimaliza kuandaa mahali ninakuja kuwachukua, ili mahali nilipo na utakatifu wangu na usafi wangu ninyi muwepo. Sasa kule kuna kaaga mimi ambaye ni mtakatifu, na nyinyi mnatakiwa kuingia kule, na kuingia pale hakuingii chochote kilicho na ila. Kwa hiyo kaeni vizuri, tunzeni, ili takapo watokea kuwapeleka tufanane. Nafikiri pale tumesoma ya kwamba atakapodhihirishwa tutafanana naye. Si tumesoma pale ya kwamba atakapodhihirishwa tutafanana naye? That means alivyo mtakatifu ametokea, tupate tukiwa na mavazi safi kama yeye alivyo mtakatifu. So unaona kuna hali ya kuomba sana na kujipeana kwa Mungu sana ili Mungu akutawale. Usione David anaomba katika Zaburi ya 139 design ile ukaona ni kitu rahisi. David anaomba Mungu, Bwana umenichunguza na kunijua, kuondoka na kuketi kwangu. Anaongea, anaongea, anaongea. Zaburi ya 51 anaongea Daudi. Anasema niende wapi nijifiche na uso wako? Anaongea. Mwisho pale Zaburi ya 139 kule chini anaongea Bwana. Hebu twende pale, twende pale. 139 Psalms 139 mwisho pale vile anaposema mwandishi wa Zaburi. Aha. Anapoanza Zaburi hii anaposema, E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu kutokea mbali. Yaani hata kwenye mawazo mimi siwezi kukuficha chochote. Unanifahamu kabisa. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Nikifanya nini unaniona hivi hivi? Nikifanya nini unaniona? Nikiwaza nini unaniona? Nikisema nini unaniona? Nikimchukia ndugu Mashi umeiona hiyo kitambo. Nikimchukia dada yule umeniona kitambo. Nikiwaza maovu unaniona, hata sijatenda nikiwaza umeniona Mungu. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, niende wapi? Ukaniweka mkono wako. Maarifa yako ni ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi nimkimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kuwa kitanda changu, wewe uko. Huyu ni mtu ambaye anajiangalia, mimi nitakimbilia wapi? Nitaponaje hapa? Nitamficha Mungu lini? Nikifanya kuwa kizimu cha kitanda, kuzimu kuwa kitanda changu, wewe upo. Nikizitoa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema giza litanifunika, basi na nuru inizungukayo ingekuwa usiku. Giza nalo halikufichi kitu. Basi yani hata nikikaa gizani, wewe unaona kama mchana peupe. Sasa mimi nakimbia wapi? Basi usiku huangaza kama mchana, giza na mwanga kwako sawa sawa. Verse 23. Verse 23. E Mungu unichunguze. Tusome kwa sauti sote. Twende. E Mungu
unichunguze, uyajue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu.
Endelea.
Uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, Ukaniongoze katika njia ya milele.
Katika njia ya milele. David is concerned about eternal life. Daudi anajali sana kuhusu uzima wa milele. Bwana, niko hivi, huduma nafanya. Daudi, mimi kweli nimesifiwa. I'm a man after God's own heart. Lakini I don't want to assume anything. Bwana, unakuja ukiwa mtakatifu na inanipasa tufanane na wewe. Pamoja na hiyo, anasema Mungu, mimi najiachia kwako. Niko kwa meza yako ya operation. Nipasue kabisa. Nifanyie upasuaji kabisa Mungu. Usiache, tawanye kila mahali. Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu. Test kabisa ya kwamba niko sawa. Kila eneo test, vidole viko sawa. Test kila mahali. Vidole viko safi, test, test kila mahali. Unijaribu, uyajue mawazo yangu. Yes, sijatenda, sijafanya nini Bwana, lakini pitia Mungu hata kwenye mawazo, pitia kabisa. Maana ninapokujua ulivyo mtakatifu Mungu, naogopa nisipakose pale. Unijaribu yajue mawazo yangu. Kwa nini? Uone kama iko. Yaani Baba, nimetubu sana, yaani kweli nimetubu, lakini wewe pitia tu Mungu kama iko. Haleluya. Huyu David ambaye anatubu si kama ile Psalms 51, katika Zaburi ya 51 anatubu baada ya kuwa na Bathsheba, anamwambia Mungu ya kwamba unisafishe na hisopo, dhambi yangu inakaa mbele yangu daima. Ile dhambi aliyotenda ilikuwa inakaa, sasa anaitubu akihitaji. So baada ya kutubu kuendelea, yani sasa amesamehewa na ametakaswa, lakini bado anaendelea kujipeana kwa Mungu. Bwana, pitia tu. Saa hii sikumbuki dhambi yoyote, umeshanisafisha, ila pitia tu kama iko. So anasema uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. Yawezekana mimi siioni, lakini wewe unaiona. Kuna vitu ambavyo havionekani with our naked eyes. Pitisha kwa mashini uone kama kuna kitu, pitisha kwenye microscope, kuna vidudu vingine kwa macho yako, pitisha kabisa, scan, fanya scanning kabisa Mungu, ili pale niingie. Haleluya. Amen. Usiseme taamini niko sawa, niko sawa, umeshaskaniwa. Skaniwa. Ume Bwana nijaribu. Uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. Ukiipata Bwana, ng'oa sayuri, shughulika Mungu, itoe. Ukaniongoze katika njia ya milele. Huyu ni mtu yuko magotini, yuko mbele za Mungu siku yote akijishughulikia. Hataki ku take anything, leave anything to chance. Hivi hivi, kweli mimi ni mwana wa Israeli, kweli mimi ni mwana wa Mungu, lakini naenda mbele za Bwana. Nataka Mungu upitie, chunguza tu Bwana. Chunguza wewe mwenyewe, sitaki niseme lolote, chunguza. Na ninaomba uniweke hivyo mpaka siku utakapokuja nifanane na wewe niseme, nimeshaingia. Sasa kuna hali ya kujishughulikia wapendwa. Dunia hii imejaa mahubiri ya kila aina, lakini tuzingatie kile Mungu anasema. Kabla hujabarikiwa ukawa na mali nyingi, vazi liko sawa. Kabla hujatendewa miujiza ile unataka na nini na nini, vazi liko sawa. Kabla hujaponya ugonjwa wa kupooza, dhambi zako zimesamehewa. Kumbuka yule bwana aliyeshukishwa kwenye kitanda, dari ilipotobolewa, Yesu alipopatana naye alimwambia, mwanangu, jipe moyo, umesamehewa dhambi zako. Kabla ya kumponya mguu, kabla ya kumponya kupooza. After that akamponya, akatoka akirukaruka, na watu wakaanza, hey, Bwana anasamehe dhambi huyu. Yesu akashughulikia kwanza uovu. So before healing, ni afadhali ukatakasa ukaingia na mguu ambao hauna shida, lakini ingie mbinguni. Kumbuka vile Yesu alisema, kama jicho linakukosesha litoe. Ni heri uingie mbinguni ukiwa chongo kuliko kuingia jehanamu na macho yote mawili. Ni mimi nasema au ni maandiko? That is how serious it is. Kama mguu wako unakukosesha utoe. Heri uingie mbinguni na mguu mmoja kuliko kuingia jehanamu na miguu yote miwili. Afadhali tuhubiriane hiyo ili tuonane mbinguni jamani. Amen. Tuonane mbinguni. Hii maisha tukiishi vivi hivi, kila mmoja atulie tu. Kuna jumbe zingine ziza, hey, preach it, preach Mnasisimka mpaka mnaruka juu ya viti. Tulieni msiruke. Alafu tuulizane, vipi hivi? Vazi liko sawa? Ni Yesu huyo anaongea habari hizi. Twende mbele za Bwana sote. Nimefika hapo. Tuongee tu na Mungu, kila mmoja aongee na Mungu wake, kama vile David alisema, Bwana nichunguze. Kama kuna dhambi ya kutubu, tubu. Kama kuna ni kuchunguzwa, mwambie Bwana ashughulike na wewe. Kuna mbingu ya kwenda. Enda tu mbele za Bwana kabisa kabisa. Asante Yesu. Haleluya. Unatupenda Mungu. Tutazame Bwana, ni pendo la namna gani tuitwa wana wa Mungu. Ribaba bosheketeri bozala botaga repa sheketeri boliasakatitibola rababa bozakatata shoribada oribasaketeri bozekendiri boleakatata herapakate kokoribasatarabozilipakata rabababoshekidiri bozakateribo zakatete rapakababa repasepeteri mazakata rababosheketiribo zeketeribo zakateribo ripakaribo shandarabo sikitiribo libasikitiribo ribashakandarabosikala ribashataraboziliraboseketeri latasa oshetarabozekenderibo shalabo seketeribo sala ripa.